Kufungua rasmi mdahalo huu, mahojiano haya, hoja kwa hoja katika kipindi hichi. Niombe sasa upande wa mafundi namba moja kwa ajili ya kuanza kutengeneza hoja zake, na makatibu ni awe makini kwa maana ya kuandika hizo hoja ambazo zinawasilishwa na mchangiaji wa mafundi, lakini pia na nimuombe pia katibu wa mafundi kipindi muda utapofika mchangiaji wa spare ili na yeye aweze kuandika ili tuweze kupata ufahamu zaidi wa kumsaidia mmiliki wa usafiri. Asante, karibu.
Kwa majina naitwa Barnabas Samila. Mimi ni engineer na ni mwakilishi wa mada ambayo inasema kwamba kati ya wauza spare na mafundi yupi ana mchango mkubwa katika industry ya magari. Binafsi nasema kwamba fundi ndio anafanya decision na ana maamuzi makubwa sana kuhakikisha industry inaenda mbele au industry inarudi nyuma. Kwa hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza, wauza spare wengi sana wanauza spare au vitu feki. Sio kwa sababu wanauza vitu feki, sio kwa sababu wanajua, hapana. Wanauza vitu feki kwa sababu hawajui. Kwa nini? Kwa sababu wauza spare wengi, cha kwanza hawajui jinsi gani ya kutumia chassis number na part number ya spare part. Cha pili, wauza spare wengi hawajui kutumia original equipment manufacturers. Hawajui kwamba hii spare imetoka from the manufacturer recommendable. Hivyo vyote hawawezi kuvijua wauza spare. Kingine, wauza spare wenyewe mfano wanauza spare used hawana kifaa ambacho kinaweza kadetect kwamba hii spare imefika unit gani, kwamba ipo kwenye demolishable zone. Mfano, muuza spare anauza engine. Engine anapoiuza hawezi kujua kwamba hii engine imetembea mileage gani, na hawana huo ujuzi wa kutambua hivyo vyote. Kwa kupitia hicho ni kwamba wao wanapelekea kuuza vitu ambavyo tayari vishafika point ambavyo ni vibovu, na wao wanashindwa kujua kwa sababu vibovu, na hawana teknolojia yoyote ya kutambua kwa ni kibovu. Wanasogeza huduma, wakishasogeza huduma wanamsakizia mteja au fundi kwa ajili ya kutoa dedication, yeye akahangaike na mteja. Okay, hoja ya pili, wauza spare wengi sio waaminifu. Wauza spare wengi sio waaminifu, kwamba yeye akishakupa spare anajivua pale kwamba yeye kazi yake ameshamaliza, ashapokea chake, anakunja nne huko anapiga mluzi. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu yeye hana interest na hicho kitu. Yeye anajiangalia, yeye ashakula mdomoni, it's over. Alafu huo msala wote anakuachia fundi, kwa sababu wewe ndio unajua nje ndani gari linapata changamoto gani, na wewe ndio unakuwa unaifunga ile spare na unajua kivipi hii gari ina behave na ina react vipi. Kupitia hizo hoja mbili kuu kwenye hii industry, wanaoifanya hii industry idumae au ishuke chini ni wauza spare. Asanteni sana.
Asante mwakilishi wa mafundi. Nimuombe sasa mwakilishi wa wauza spare mmoja naye achukue maiki kwa ajili ya kujenga hoja, kutoa elimu, kutoa ufahamu zaidi kwa wamiliki wa vyombo ili kuweza kujua ni yupi bora zaidi. Nyote ni bora, bora zaidi anaokwenda kuliweka gari katika ubora. Asante, karibu.
Kama nilivyojitambulisha, zamani alikuwa ananiita official boy, sasa hivi ananiita kiongozi. Hoja yangu mimi niseme kwamba muuza spare ndiyo moyo wa matengenezo wa gari. Yaani muuza spare yoyote unayemuona yeye ndiyo moyo ambaye anafanya gari kila siku zinakuwa barabarani. Nimesikia pointi ya chifu pale, lakini nimrekebishe tu kidogo. Sisi wauza spare nimrekebishe kidogo. Sisi wauza spare tumejikita na tuna ubobezi wa kujua spare mbalimbali, ndio maana tunauza spare. Kama tungekuwa tunamtegemea fundi, sisi wauza spare tusingeweza kumpa fundi kitu kinachostahili kwenda kufunga kwenye gari. Kuna pointi amesema hapo kwamba yeye muuza spare baada ya kufanya biashara na fundi, yeye anakuwa muuza spare anakuwa anajitoa, anamwachia fundi. Sio kweli. Kuna mawili. Dukani anapokuja kununua, haji kununua fundi kitu, anakuja kununua tajiri ambaye ni mwenye gari. Na tajiri anapokuja na fundi kukagua ile spare, moja kwa moja imani yake ipo kwa fundi, lakini kwenye upande wa spare imani yake ipo kwa muuza spare. Ikitokea changamoto yoyote, ile spare ina changamoto, Yule alionunua spare, kama alikuja fundi au kama alikuja ni tajiri ambaye ni mwenye gari, moja kwa moja atarudi kwa aliyemuuzia kumwelekeza hiyo changamoto. Hapo tayari fundi anakuta ameshajiweka pembeni, kwa sababu yeye hawezi kujua atasolve vipi ile changamoto ya ile spare bila kurudi kwa nani? Kwa muuza spare. Nikutolee mfano mfupi. Sisi tuliwahi kuuza engine ya 2AZ ikawa na changamoto. Baada ya kuwa na changamoto, wakati anainunua, kama fundi angekuwa ni muhimu zaidi, angeweza kuijua ile changamoto pale pale before ya kuondoka na ile engine. Lakini sisi tukamwambia hii engine iko fresh, haina changamoto yoyote. Baada ya kwenda kufunga ikawa na changamoto. Baada ya hapo issue ilikuwa ni ya kusolve fundi, lakini fundi alishindwa kusolve, akamwambia mteja arudi kwa nani? Kwa muuza spare. Hiyo inaleta ishara gani? Kwa upande wangu mimi inaleta ishara kwamba fundi kazi yake sio kutengeneza tatizo, lakini fundi kazi yake yeye ni kupachika kifaa kwenye tatizo. Kabla hujajamisha kwako chifu, nikwambie, linapokuja gari la mteja, maanake mteja moja kwa moja anajua kwamba hili gari lina changamoto, ndio maana analileta kwa nani? Kwa fundi. Na fundi anapofika, kazi yake kubwa ni kuangalia changamoto hii ni ipi. Yaani kwa maana sahihi kwa Kiswahili fasaha niweze kusema kwamba fundi kazi yake ni kutoa na kubadilisha. Ndio maana nakwambia muuza spare ndiyo moyo wa matengenezo ya gari. Yaani sisi bila sisi gari haziwezi kurudi barabarani mzee wangu, kwa sababu sisi ndo tunaleta spare ambayo wewe unabadilisha. Which is better. Kwa upande wangu mimi niseme mafundi wameshaanza kukaa.
Asante. Naam, tumepata mahojiano ya wakilishi wa pande zote mbili, kwa maana mwakilishi wa upande wa mafundi, lakini pia na mwakilishi wa wauza spare. Na nimesema mdahalo huu wa leo utakuwa ni wa moto, bandika bandua, edi to edi. Sasa makatibu mpo makini, wachangiaji tumeanza na wawili wa pande zote mbili. Mchangiaji wa mafundi ameeleza changamoto na umuhimu wa fundi anapopambana kuhakikisha gari la mteja linakuwa katika ubora, lakini pia ametaja na mapungufu ya wauza spare. Lakini pia mchangiaji wa wauza spare ameelezea jinsi wanavyopambana kuhakikisha wanaleta spare bora na wanavyofanya utambuzi, lakini pia ameeleza na changamoto za mafundi kipindi endapo wanapokuja kununua spare, alafu spare hizo wakati mwingine wameshachukua ganji, alafu spare ikarudi na matatizo, alafu fundi anachimba, bado mjadala unabaki pale pale kwa muuza spare, anahakikisha spare hiyo inakwenda kuwa ni bora ili fundi aweze kwenda kuifiksi kuhakikisha mteja aweze kupata gari yake ikiwa bora zaidi. Naam, sasa mjadala huu niombe makatibu kwa mwenye swali kati ya mafundi na kati ya muuza spare. Kila katibu mmoja atauliza maswali mawili kwa maana ya mchangiaji mmoja. Baada ya hapo tutakwenda mchangiaji namba mbili kwa pande zote mbili. Nianze na katibu wa wako Jako ambaye ni wauza spare wote. Mchangiaji wa kwanza umemsikia.
Ndio.
Kama una maswali unaweza ukamuuliza. Kama una uwezo wa kujenga hoja katika mapito yaliyopita, jenga hoja. Lakini pia nimuombe katibu wa mafundi, mchangiaji wa wako Jako umemsikia, anatokana na wauza spare wote. Kama utakuwa una swali, andaa swali lako baada ya kumaliza katibu wa wauza spare, na wewe upeleke nondo kwa mchangiaji wa wauza spare. Asante, karibu.
Kwanza nipende kumshukuru mzungumzaji ambaye amejitambulisha kwa wadhifa wa injinia kwa upande wa mafundi wa Motech. Yeye kama injinia anasimama kwenye taaluma yake, taaluma ambayo ya engineering ni ya uundaji. Anaunda kitu, anaitolea maelezo, kitu nilichokiunda kitatumika kwenye mfumo huu. Akimaliza kutengeneza kitu chake na kutoa instruction yake, anampelekea technician. Technician ndio msimamizi na mtendaji mkuu katika shughuli zote za ufundi. Lakini katika ufundi huu naye technician atamshushia mtu wa chini. Hapa ni awali niliwahi kuzungumza kwamba tunayemzungumza hapa hayupo, tunayemlenga hapa hayupo, ambaye ni mlaji. Sisi tutamwakilisha mlaji kwa mahitaji yake. Mlaji huyu naye ana sifa zake, yeye anataka swala lake, haja yake itimie, kwamba gari langu ni bovu, nalipeleka kwa fundi fulani, atamsikiliza fundi, anampa ushauri gani wa kitaaluma. Atakapotoka pale, injinia huyu huyu Ameshindwa kuelewa kwamba yeye kaletewa jambo alipeleke kwa taaluma yake. Tunaona kwa mafundi kuna hila nyingi za udanganyifu kutoka kwenye kadhia ya nafasi zao, wanapelekea sasa tamaa binafsi inayoingia katikati kwa mteja, anamshauri hiki ambacho kwenye utendaji inaenda kufanyika kitu kama injinia. Nafasi hii ya udanganyifu kwenye industry yako unaizungumzaje kwenda kwa sisi wauza spare? Kwa sababu wewe utakapomdanganya mteja wako kwamba nataka moja, mbili, tatu, alafu akaja anakariri maneno yako, anakuja kwetu sisi ambao sisi tumepata instruction kutoka kwa engineer ambaye ndo ametuuzia, ametengeneza zile spare. Spare hii iko moja, mbili, tatu na itatumika hivi. Wewe ambaye ndo engineer umeisha mdanganya kwamba nataka spare hii na anaubeba wewe, anauchukua wewe, au anajitengenezea hofu, hofu ile anakuja kwetu sisi, tunamuelimisha unataka spare gani? Nataka ball joint. Tunamuonyesha ya gari gani, ya gari aina fulani, upande huu na una maelezo yale yale ambayo umempa wewe, sisi tutamuuzia chombo chetu. Naomba uniweke sawa hapo kwenye udanganyifu wa hila binafsi.
Asante katibu wa makatibu wa wauza spare. Karibu mchangiaji wa mafundi.
Okay, asante kwa swali. Okay, kwanza hujanijibu, hujaniuliza swali ila umejenga hoja nyingine. Okay, nitajibu hoja yako kwa dhana ifuatayo. Mimi natambua au na ujuzi wa kutambua changamoto ya gari, ila wewe huo ujuzi huna. Mimi na ujuzi wa kutambua hii spare part ni original au not, ila wewe huo ujuzi hauna. Sio za spare wote, ila wachache au wengi wao hawajui kabisa, na wale wanaojua manake tayari wengine wanakuja, sisi tunawaelekeza namna gani ya ku hand out. Kuna wengine ambao tayari wanao waishakuwa kwenye career ya ufundi kwa wameenda wamejiendeleza kwenye hiyo submissive value yao. So kama mimi ni instructor wa kwanza, mimi ndo nimetoa demaya kwamba wewe mteja ili akufuate wewe ameanzia kwangu, atakufuata wewe kutaka spare fulani, ila wewe haujui ile spare unaoipata au unayemuuzia kuwa hii spare ni nzima au sio nzima. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauna kipimo au hauna utaalamu wa kujua hii spare part ni original au sio original. Haujui hicho kitu, ila tu unajua kabisa mimi nimefunga mzigo, nimeleta mzigo mpya kabisa, na mna lugha yenu, mzigo mpya manganyu. Kwa hiyo kwa kuangalia tu sura ile pale kwamba huu mzigo mpya mnampachikia bosi, mnamwambia haya, nenda kahangaike na fundi wako. Kwa pale unakuwa umeshamaliza kazi yako. Kwa hiyo kupitia hivyo manake wewe spare zako, kwa sababu hujui unauza vitu, hauna kipimo ambacho kinaweza kikapima kwamba hii spare part ina quality gani, haujui. So kupitia hivyo manake unaangalia kwa sura au kwa kupitia vile dimension vile ambavyo umevichukua. Hivyo unakuwa umeshampa mteja, mteja anakuja, sisi tunamfungia, then unaweza kukuta the same issue ika proceed. Kwa yeyote anayejua nitaomba nimuulize, kwa muuza spare yote anayejua nitaomba nimuulize swali hili hapa. Unatumia njia gani kupima mfano engine used kwamba hii hapa imetembea mileage gani? Okay. Unajua kwamba developed country zote baada ya gari kutembea certain mileage ile spare part huwaga inabadilishwa hata kama nzima. Okay. Kama hujui basi ninakwambia hicho kitu kwamba wewe unaenda kununua spare part ambayo ni used, ukaiweka dukani kwako. Ukishaweka dukani kwako ile spare part haujui imetembea mileage gani. Kwa sababu kwa kuwa haujui imetembea mileage gani, maana yake wewe utaihesabu kama ni mpya. Kwa kuwa umehesabu kama mpya, utaenda utaiuza kwa sababu umeona ni mpya. Okay, nataka nimaanishe nini? Nataka nimaanishe kwamba hicho kitu kama unacho basi kama hapo andisho kwamba mimi huwaga napima driving shaft kama ni mbovu kwa kipimo hiki hapa. Utakisema kipimo hicho ambacho huwaga napima kwamba okay, mimi huwaga napima kwa sababu engine used, napima kwa kipimo hiki hapa. Ukisema hicho kitu basi we can proceed. Asante sana.
Asante kwa sababu tupo kwenye kwa makatibu na nimesema maswali ni mawili. La kwanza nafikiri limeulizwa na limetolewa majibu na limeulizwa swali na limetolewa majibu, lakini bado swali la pili. Naam, niombe katibu wa wauza spare, maiki sasa ni yako, kwa maana ya kumalizia swali lako La pili na kujenga hoja yako ya pili kufahamika. Lakini pia kabla ya kufahamika, niseme machache kupitia pande zote mbili. Ifahamike kwa maana hapa tunayemzungumzia tunamzungumzia fundi bora, lakini hapa tunayemzungumzia tunamzungumzia muuza spare bora. Kwa hiyo kwenye hoja zenu pande zote mbili zistiki kwenye utambuzi wa bora, fundi aliyekuwa bora, spare iliyokuwa bora. Naam, karibu kwa ajili ya swali la pili. Baada ya hapo tupeleke maiki kwa katibu wa mafundi.
Unajua, awali ya yote kwanza napenda nimkumbushe injinia anapozungumzia tasnia ya spare, spare zinapatikana katika minajili ya namna mbili. Kuna used spare na genuine spare. Zote hizi sisi tunazibeba kwenye tasnia yetu ya uuzaji, lakini unachoshindwa wewe kuelewa kule tunazitoa. Kwanza, spare feki hakuna, spare ambayo ni feki hakuna. Kama utakuwa ulinizingatia, spare hizi hizi zinaanzia kwako wewe engineer, zinakuja kwenye soko. Zikija kwenye soko zinakuja kwa imani ya engineer aliyezitengeneza. Manufacturing ni nani, iko pale, maelezo yote yako pale. Lakini kwa sababu na sisi tumekuja tumebeba ujumbe, siwezi kusema mimi kama katibu nitakuwa na wanyima nafasi wazungumzaji wenzangu, lakini ukumbuke tunapokwenda kule, tunapoenda kununua, pia sisi tunazingatia ushauri wa mainjinia wenzako. Karibu nimweke kiongozi aweze kukujibu vizuri zaidi. Karibu Mr. Frank.
Okay. Kwa majina naitwa Mr. Frank. Nipo hapa kwa niaba ya wauza spare. Mi hoja yangu mimi ni kitu kimoja nilikuwa nataka niseme kwamba hauwezi kuwa fundi bora. Yaani fundi bora, huwezi kuwa fundi bora ikiwa unatengeneza vitu ambavyo si bora. Yaani mimi kama mimi ni mwenye gari na nakuletea wewe gari, huwezi ukaniletea gari ikiwa mbovu nikakupenda, yani nikakuita wewe ni bora. Kwa hiyo lazima ufunge kitu ambacho ni bora. Na huo ubora unatoka kwa nani? Kwa muuza spare. Kwa sababu umenunua kitu bora kwangu, umekifunga. Kwa hiyo utapata jina kubwa kupitia mimi. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Pointi ya pili, ningependa nikukosoe, kuna kitu kimoja ulikizungumza kwamba sisi tunaleta vitu pasipo kuvijua au tunajuaje kwamba hichi kitu ni bora au sio bora. Sisi tunaposafiri kule, kitu kimoja ambacho tunazingatia, mara nyingi tunakutana magari yanakuwa unakuta gari na kilomita 2000, 1000, yani timizi bado kwetu sisi bado lina matumizi mengi baada ya miaka 3 au 4 baadaye. Kwa hiyo kitu tunachokikata tuna uhakika na kitu ni kizima, na ndio maana tunakileta. Na kitu kingine, endapo umeikuta kama gari umekuta labda engine ishafunguliwa na imewekwa pale kwa ajili ya kuuza, waga lazima tunakagua vitu vingi sana kabla kijaje huko. Kwanza tunaiangalia compression yake, tunaangalia appearance ya kwake ilivyo tu. Unaona kabisa hapa gari hii inaweza kama utakuwa kuna changamoto labda ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinasovika. Na upande wa vitu vya chini pia tunakagua, unaangalia shafti ina muonekano mzuri, ina vitu ambavyo vinatakiwa kweli kufungwa kwenye gari la mtu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho hapo naamini muuza spare hawezi kumuuzia fundi kitu ambacho sio bora. Kwa sababu mimi nikikuuzia kibovu hutorudi kwangu. Kwa nini unarudi kwangu? Kwa sababu nakuuzia kitu bora. Kwa hiyo hapo tunaenda kwamba muuza spare ni muhimu zaidi na ni bora zaidi kufanya wewe ujulikane na kufanya wewe upate watu kupitia mimi. Asanteni.
Asante, asante mtu wa pili kutoka kwa wauza spare bora. Lakini kwa sababu kuna maswali sasa yanahitajika yaelekee kwa wauza spare bora, ni muombe katibu wa mafundi swali la kwanza kwa mchangiaji wa kwanza wa wauza spare lipeleke, lakini pia likishajibiwa peleka swali la pili, lakini pia wauza spare watatoa ufafanuzi zaidi wa maswali yako na wachangiaji waliotoka kuchangia. Karibu.
Asante mwenyekiti. Ni mimi nina maswali mawili kwao. La kwanza kwa upande wa proposer wa kwanza alitaja pointi ya kwamba wauza spare ndo kila kitu kwenye industry ya magari. Kwa hiyo sisi tuna mafundi tuna kazi ya kupachika na kutoa na kuweka. Mimi nina swali moja, kama mafundi tunafanya kazi ya kutoa na kuweka vitu, Kwa nini sasa nyinyi wauza spare msingekuwa mnawauzia nyinyi wateja na kuwafungia nyinyi wenyewe kama ni kazi ya kupachika? Na kama ni hivyo basi kungekuwa hakuna uhitaji wa mafundi katika tasnia ya magari, na ndio maana mafundi tupo na sisi kazi yetu ni kurekebisha, sio kupachika na kuweka. Na swali la pili nitapenda kuwauliza upande wa wauza spare, natamani kujua ni vifaa gani waga mnatumia kuthibitisha kwamba hii bidhaa ni original. For instance, waga tuna kazi za engine wako si upande wa mafundi tunafunga engine nyingi sana especially FB20s waga zinakuja pale, tunafanya kazi za mazoezi kufunga kufungua kufunga kufungua. Kama wewe unasema kwamba unauza kitu cha ubora na umethibitisha kwamba hichi ni bora na kitadumu kwa muda mrefu, kwa nini baadhi ya vifaa bidhaa zenu huwaga tukifunga, yani majibu tunayatoa pale pale, yani kwa sababu quality ya product yoyote huwaga ni baada, yani matokeo ya kitu ni baada ya kufunga ndio unajua kwamba hichi chenyewe au sio chenyewe. Asante mwenyekiti.
Asante. Sasa swali kwa sababu limeelekea kwa katibu, atajibu katibu, alafu pia pale ambapo kuna haja ya kujazia nyama, kwa maana atampa mchangiaji. Naam, karibu katibu, maswali ni mawili kwa pamoja.
Mimi nadhani sisi kama wauza spare bado tunang'ang'ania hoja yetu kwamba sisi ni bora. Ndugu zetu ambao ni mafundi wao wanang'ang'ania kwenye masuala ya vipimo.
Samahani katibu, ninatambua pande zote mbili ni mabora, lakini bora zaidi ndio hoja ambaye tunaitafuta ili kumwekea sawa mteja kuweza kutambua. Naam, karibu.
Najaribu kuweka sawa kwenye kujenga maswali na kujibu hoja. Mimi kama katibu ndo najua nani swali hili akalijibu. Kwa sababu gani? Unaposimama kama fundi unamtaka muuza spare asimame na vipimo, akueleze ni kipimo gani anachokitumia kuitambua spare. Bado injinia hapo utatakiwa uwe na uelewa zaidi, au ndugu yangu katibu, kulingana na industry ambayo naiendesha na kuisimamia. Kwanza watu wajue wanafanya kitu gani. Registration ziko tofauti baina ya mtu wa mechanics na mtu ambaye anauza dukani kama duka. Mimi watu wa mamlaka zinazosimamia sheria zinapokuja kwangu mimi muuza spare hazinihitaji kuwa na vipimo vya kukagua nini, kukagua zile spare. Lakini wewe kama fundi, ili uweze kufanya kazi zako lazima uwe na zile tools za kufanyia kazi yako. Ninapokwenda mimi kutafuta spare, natafuta vigezo ambavyo kuna mamlaka kule, kama alivyozungumza mzungumzaji aliyopita, na namrudisha tena azungumze zaidi. Sisi tunauza vitu ambavyo tayari vimeisha kuwa katika ubora wa hali ya juu, na sisi tunavitafuta kwenye ubora huo. Nafasi ni yetu. Mimi nitamwelekeza kiongozi ili apate nafasi ya kujibu zaidi. Using'ang'ane na hoja ya kusema kwamba ni vipimo gani mnavyovitumia katika kutambua spare hii. Sisi tuna kwenye industry yetu tuna watu kama wewe pia, lakini tunaangalia ubora ule ule, kwa sababu tunanunua spare gani? Tunanunua spare used, basi tutatumia taratibu za kutafuta ubora kwenye used. Tutanunua spare ambazo ni genuine, tutaenda kununua kulingana na instruction ya nini, ya spare genuine. Bwana Frank, endelea kuwaheshibisha na kuwaelimisha, lakini tunamzungumzia nani? Mlaji ambao unamdanganya wewe.
Bwana. Asante. Kitu cha kwanza mi ningependa kuongea kwa kupitia mfano. Mfano wa kwanza upande wa tutolee mfano kwa muuza madawa na daktari. Yaani tutaendelea pale pale kupitia mfano. Yaani kwa anayeumwa anamwamini muuza madawa au anamwamini daktari? Kitu cha kwanza anamwamini daktari. Daktari ndo anampa maelezo, nenda kwa muuzaji, nitolee dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani. Muuzaji anafuata maelezo kupitia daktari. Ndio hivi hivyo tunaenda kwenye spare. Kazungumza kitu kimoja kwamba muuzaji alikuta gari la mteja kwamba kafungiwa plug, sijui amekuta plug iko tofauti, ameenda amerudi. Lakini kitu kimoja nataka nimkosoe hapo, muuzaji ni muuzaji tu, sio mfungaji. Ukiona kile kitu kimefungwa kimeenda kufungwa kule imekuwa tofauti, ile ni issue ya fundi. Inaonekana alipitia kwa fundi ambaye ni mtu mwingine, yeye alimfungia kulingana na maslahi yake. Tukizungumzia swala la maslahi, unajua kuna siku mbili tatu nyuma kuna mtu alinunua engine. Yaani sio alinunua kwetu, alinunua kwa mtu fulani jirani, sitaweza kumtaja. Alivyonunua ile engine ilienda kufungwa, na ile engine yule fundi kama fundi alikuwa na maslahi yake. Nikizungumzia maslahi, yani kanunua engine ya bei rahisi, si unaelewa? Kanunua engine ya bei rahisi afu kaenda kumuuzia mteja Bei kubwa sana. Timizi pale kuna nini? Kuna ulaji. Sasa unaponunua kitu cha bei rahisi kina changamoto mbili, aidha kikawa kizima au kibovu. Na kiwa kibovu, fundi siku zote anakuwa ana participate kwa sababu ana nini? Ana maslahi. Sasa tunarudi kule kule swala la nini? La maslahi. Yaani walio wengi mafundi wengi mnaangaliaga sana maslahi. Ndio hapo tunaenda kuna ufundi bora na muuzaji spare bora. Mimi nikikuuzia kitu ambacho ni kizuri, utanipa sifa ya ubora, na wewe ukienda kufunga kitu ambacho ni kizuri utabeba sifa. Kwa hiyo tunaenda pale pale kwamba katika swala la ununuaji, walio wengi mafundi mnaangalia maslahi mbele, yaani mnaweka maslahi kuliko kitu kizuri ambacho ni bora.
Asante mzungumzaji, kabla hujaweka chini maiki, ni kuombe uendelee kushikilia maiki kwa sababu kuna taarifa ziko tatu mkononi na naomba uzipokee, na nawaomba upande wa wauza spare mpokee hizo taarifa kwa sababu kengele imepigwa kwa muda mrefu sana hizi taarifa. Wakati mwingine inawezekana nikaonekana naongoza hichi kipindi nimeelemea upande mmoja, na mimi hapa nipo kwa mzani, huku nipo nusu na huku niko nusu. Karibu kiongozi kwa ajili ya taarifa yako, alafu ukishamaliza katibu wa mafundi utatoa taarifa yako, ukimaliza mwenye swali yako utatoa taarifa yako. Ziko tayari kupokelewa.
Yes, asante, asante mwenyekiti. Okay. Mimi nilinyosha kutoka muda mrefu sana. Kutokana na hoja za mara kwanza kabisa za Mr. Frank. Yeye alisema hoja ya kwamba mafundi wao kazi yao ni kupachika na kupachua. Okay. Kitu ambacho nasahau ni kitu kimoja. Kujua changamoto ya gari, kujua gari ina changamoto gani, hiyo inahitaji thorough diagnosis. Hilo ni la kwanza. Ukishajua gari na changamoto moja mbili tatu, hiyo ndio inakuwa dhima kubwa sana ya ufundi, unaishia pale. Umejua gari na changamoto moja mbili tatu, ufundi unaishia pale. And then what next? Kitu gani kinachofuata? Kinafuata upate spare part bora. Ukipata spare part bora, kazi yako inakuwa rahisi kama fundi. It's over. Naita mission complete or it's possible. So kwa kuwa hizo vitu vyote vinashindwa kutally, you did the well diagnosis, ukaconclude kwamba gari changamoto ni moja mbili tatu. Hizi aliyosababisha kama alivyosema katibu wa spare kwamba perhaps ni ignoring ya mtumiaji ya gari, ameshindwa kubaza vitu fulani, ameshindwa ku hand out, akasababisha miscarriage au damage ya gari, lakini ile gari imekuja na changamoto. Okay, Mr. Frank, hujawahi kuuza spare part ambayo ikaenda ikarudi, imeenda ikafungwa, ilivyofungwa haikuwa compatible, ikarudi kwako? Hujawahi kufanya hicho kitu?
Swali hilo atajibu, Atajibu liweke pembeni.
Okay, naendelea.
Nawakilisha taarifa, si kuuliza swali. Mwenyekiti lazima uulize.
Asante.
Nawakilisha taarifa, si kubebesha swali.
Asante na kwa sababu naam, katibu wa makatibu wa wauza spare. Naam.
Ndio maana awali niliwahi kusema kwamba tujaribu kulindana. Aina ya wazungumzaji kutoka upande wa mafundi, tunaona wao wamejiandaa na maswali ya kushambulia. Sisi tuko hapa kuielimisha jamii, jamii ambayo tuone tatizo liko baina yetu, kwa sababu watu wanajifunza kupitia sisi. Tunatetea nafasi yetu kwa ukweli wetu, ubora wetu wa uuzaji wa kitu ambacho kimetengenezwa, na sisi tunapoinunua tunainunua kwa kufata maelekezo ambayo source ni engineer aliyotengeneza ile kitu kwenye manufacturing. Kwa hiyo unapotoa muongo, unaposema una taarifa, wailisha taarifa, si kuuliza maswali tuokoe muda. Wazungumzaji bado wengi, mimi na wengineo hapa hatujawajibu, lakini tunataka twende kwenye taarifa zetu po etu wajibu. Katibu, upande wangu.
Asante muulizaji na utoaji wa taarifa ni mimi, na niombe upande wa mafundi muendelee kuendelea na mjadala, lakini pia na upande wa wauza spare, naamini kabisa mnaye muuza spare bingwa kabisa zenye ubora. Maana yake maswali yote yatakayoulizwa yatajibiwa, na kwa sababu ulimuuliza swali Mheshimiwa Frenki, na Frenki atakujibu kwamba wao kwa sababu wana duka la spare wameshawahi kuuza spare feki, watasema kama wamewahi au hawajawahi. Swali jepesi, sio gumu wala sio zito, ni kwa sababu hapa umma tunahitaji utambue Wauza spare wote sehemu gani sahihi waweze kwenda wauza wanaomiliki magari waende wakanunue hizo spare. Kwa hiyo Frenki akijibu kupitia media hii, maana yake wanaosikiliza kipindi hichi watapata ufahamu wapi waende wakapate spare zilizokuwa bora. Yapo baadhi ya maduka na yapo baadhi ya maduka yana spare zilizokuwa bora, haijawahi kutokea spare ambaye sio bora. Kwa hiyo Frenki atathibitisha kwa sababu yuko kwa muda mrefu katika hilo duka la spare, atasema. Lakini kabla ya kusema, ni muombe aliokuwa mweka taarifa ya pili au aweke taarifa yake mezani.
Asante mwenyekiti, taarifa. Kwanza naomba mwenyekiti, zingatia sana utaratibu wa jinsi watu wanavyotakiwa kujibu maswali na points.
Sawa.
Tafadhali. Maswali yataulizwa sawa, lakini majibu yake naomba yapatiwe mwishoni ili kuokoa muda, ili tuweze kuruhusu opposer side na proposer side kuendelea kutoa pointi. Na naomba kurekebisha kwamba Mr. Frank alisema kwamba sisi tupo kimaslahi, sio wao. Sio kweli, kwa sababu Romeo ye, point, opposer na proposer namba 2 alisema kwamba nyie mpo kifaida na sio kiubora, yaani mnatanguliza faida instead of quality mbele. Kwa hiyo sasa kama for instance mtu umekutana na scenario kama hiyo, umenunua spark, umekuja gari imekuja na misi, sawa, mimi ndo fundi, nimediagnose gari nimekutana na misi, nikafungua nikakuta plug zimefungwa ambazo sio. Nani pale anapaswa kulaumiwa? Ni mimi au ni muuza spare? Na kama ni hivyo, nikimshauri mteja kwamba hizi plug sio zenyewe, tafuta plug ambazo zitaendana na engine type na ambazo ziko recommended kwenye hiyo engine, yani recommended kwenye gari lenyewe, na sio kuuza I mean spare ambazo hazina ubora. Kwa hiyo naomba kurekebisha hapo kwamba nyie huwaga mpo kifaida, kwa sababu umesema muuzaji ni muuzaji tu. That means kwamba wewe unauza kitu ukijua kwamba effect zake atazipata mteja na atazipata fundi ambaye anaenda kufunga. Asante.
Asante, asante mchangiaji. Tumalizie taarifa ya tatu sasa ambazo zote tuliziruhusu, lakini pia niendelee kuwakumbusha pande zote mbili kwa maana ya mafundi pamoja na wauza spare. Hivi nyuma miaka iliyopita mafundi mlikuwepo kwa kasi, lakini pia uchache wa wauza spare ulipelekea nyinyi kuwa kutoka kwenye ule ubora ambao mmehisi nyinyi sasa ni bora, mlipowapata wauza spare mkapata ubora zaidi. Na kama mtakuwa na kumbukumbu hii, mlikuwa mnaweza mkachukua engine mkaanza, mlikuwa mnazungumzia hapa crankshaft, sijui pistoni, mlizungumzia ringi na kila kitu, lakini mwisho wa siku wauza spare walipokuja, kwa maana wamekuwa kwenu bora zaidi, kwa maana wameenda kutazama, kufanya tafiti, utambuzi wa injini, alafu wameleta, na nyinyi kwa sababu mnatambua ubora huo, mnaelekea kwenda kuchukua hizo injini na kwenda kuzifunga. Maana yake mmetoka kwenye ule kipimo chenu, mtakuwa mnapata jibu hapa sahihi. Niweze kuwapa maiki kwa maana ya kuendelea na mijadala.
Asante mwenyekiti. Mimi naomba nisimame kwa ajili ya kutoa elimu zaidi. Ni kwamba mimi ubora wangu zaidi unakuja wapi? Mshua kaja na gari ambayo ilikuwa na shida ya misfire, tukagundua kwamba shida ni plug ambazo zilikuja wanasema kwamba imetoka kwenye dealers ya watu waliotengeneza gari ambayo ni Subaru. Kwa mimi ubora wangu unatokea wapi? Ubora wangu ni mimi kumwelimisha kwamba mteja kwamba hili kosa halifai kujirudia, na tunakubali ya kwamba nobody is perfect, kwamba wote tunao kwenye hii industry kwamba huenda nyie ni wauza spare, kwa uzoefu nyie sio sawa sawa na uzoefu wa watu wengine, kwamba wapo ambao walianza kwa walijua kwamba Subaru wana pia wana nini manufacturers wana uwezo pia wa kutengeneza nini plug ambazo certified kuwa ni Subaru. Kwa hiyo inapofungwa kwenye gari na inapokuja kwangu mimi ambaye nitakuwa pia ni fundi mzoefu, nitakachokuwa nikimwambia kwamba kuna scenario nyingine za kutokea kwamba mshua kaja na spare part ya kwake, anakuja ili umfungie, ni kwamba aliuziwa spare part na amekuja mimi nifanyaje, nimfungie. Kwa hiyo ubora wangu mimi zaidi unatokea wapi? Ni kumwelimisha mshua kwamba ulichouziwa sio sahihi.
Ulichouziwa sio sahihi, kwamba hakihitajiki kufungwa kwenye gari lako. Kwa sababu gani? Kitakapoenda kufungwa kwenye gari lako, huenda sasa hivi kisikuonyesha ishara ya tatizo, lakini baada ya muda mfupi kitakuletea tatizo, kwamba kinachohitajika kufunga zaidi ambacho kitakuletea ubora wa muda mrefu ni kitu fulani. Kwa hiyo ubora wangu zaidi ni kwa kumpa taarifa. Ndio maana ni muda ule wakati naelezea mara kwanza nikasema hasara hii ya kibiashara inakuja in two ways, in cost effective na uharibikaji wa gari. Mshua anapokuja na spare part yake ni kwamba tayari cost effective ameshaumia. Huenda ulimuuzia kwa bei ya juu ama ulimuuzia kwa bei ya chini, lakini kuongea cost effective ni kwamba mshua aliuziwa kwa bei ya bei ya juu.
Na mchangiaji wa mafundi, hebu tusimame hapo. Kati ya wewe ambayo umepata bahati ya kukutana na tajiri amekuletea gari yake, kwa maana wewe umekwenda kugundua plagi ambazo zimekufa, hazifai kufungwa kwenye gari hilo. Nani ambaye anompeleka tajiri kuendelea kuchukua plagi ambazo nani aliyompeleka tajiri kuchukua plagi ambazo zisizofaa kufungwa humo?
Okay, naomba nijibu pia hili kwa namna hii. Nahisi tunafahamu kwamba kuna social media sasa hivi imekuwa ni main key katika kila kitu. So unaweza kukuta mtu labda ni nini, labda nasema ni mtu ni mshua wa gari yake, na watu washua wengi wanapenda kustudy kuhusu magari yao. Okay, unakuta imetokea shida katika gari yake. Wapo ambao wanapenda kwenda kwenye social media ili na wao kujikuta pia ni maengineer, ili mradi kusearch for more knowledge. Ni kwamba ataenda kwenye social media, utakuta kagundua shida hii itakuwa ni issue ya plug. Kwenye social media yake yeye imemuelezea kwamba shida ya gari yako labda misfire yako, mtetemeko ambao sisi tukiingiza mashine tunagundua labda hii ni misfire katika silinda fulani. Lakini yeye kwa sababu ameingia mtandaoni ameona kabisa shida ya gari ikitokea kama kuna mtetemeko kama hii inakuwa ni issue ya plug. Kwa hiyo unakuta kwa directive mind ya kwake ana generate possible solution mwenyewe kabla hajafika kwa nani? Kwa fundi. Kwa anapofika kwa anapotoka yeye anaenda kununua nini? Plug. Ndio maana nikasemaje kuna baadhi ya wauza spare wanakuwa pia hawana knowledge ya plug hii ni kwa ya gari fulani, kwa sababu tu imeandikwa ni Subaru, kwa wanajua pia inafaa kwa ajili ya engine ya Subaru, lakini hajui ni specification ya engine yake ni NGK au Denso, ni which type of it. Kwa hiyo mshua anapoenda moja kwa moja kununua plug anakuja kwetu. Akija kwetu ni kwamba ndio anakuja mshua na spare yake, anakwambia naomba unifungie plug hizi hapa. Kwa sababu gani? Nimegundua gari yangu ina shida fulani, kwamba diagnosis kaitokea kuifanya mwenyewe na solution ikatokea kugenerate mwenyewe. Kwa anapokuja kwangu mimi ubora wangu unapoanzia hapo, kwambia kwamba mshua, kipindi umefanya detection kwamba umefanya diagnosis ya gari yako ulikosea katika sehemu fulani. Sisi baada ya kuingia mashine kufanya diagnosis tukagundua shida ni misfire. Na katika kufungua plug yako tukakuta plug iliyowekewa nini? Plug ulizokuja nazo sio kwa ajili ya solution ya nini, ya kutibu ugonjwa huu, kwamba plug zilizokuwa zinahitajika ni tofauti na ulizozileta. Hapo ndipo bora wangu unapokuja. Asante.
Asante, tupate